Sasa watazindua rasmi kwa kunyanyua mabegi juu. Naam. Huu ni uzinduzi wa Chuo Kikuu cha Kwanza cha Qur'ani Tanzania. Makofi.
Awali ya yote, kwanza ni washukuru wanahabari wote ambao mmetenga muda wenu kwa ajili ya kushiriki nasi katika tukio hili adhimu, tukio kubwa na la kihistoria katika nchi yetu hii ya Tanzania, tukio la ufunguzi wa Chuo Kikuu cha Qur'ani Tanzania, chuo ambacho kitakuwa chini ya taasisi ya Al Barakah Foundation kwa kushirikiana na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zina uzoefu katika masuala ya uendeshaji wa kitaaluma elimu ya juu, kama ambavyo mmeona katika hafla yetu hii ya ufunguzi wa chuo. Nazungumza kama kaimu mkuu wa chuo kwa sasa, naitwa Sheikh Ramadhani Khamisi Kwangaya, ambaye pia ni mwakilishi wa taasisi ya Al Barakah katika masuala ya taaluma ya dini. Na taasisi hii kama tulivyoielezea katika au kama yenyewe inavyojipambanua, ni taasisi ambayo imewekeza nguvu zake katika huduma za kijamii kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wamepatwa na changamoto katika maeneo matatu. Eneo la kwanza katika eneo la afya. Taasisi ya Al Barakah Foundation ina program maalum ya kuwatibia wale ambao wamepatwa na changamoto za kiafya na wakashindwa kujitibu. Wenyewe huwa wanafuatilia na wakijiridhisha mtu anastahiki, basi huwa wanafanya malipo hayo na kuweza kumsaidia katika huduma hiyo ya matibabu, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi pale inapobidi. Lakini eneo la pili ni eneo la taaluma. Taasisi yenyewe imekuwa ikipambana kumsaidia yule ambaye ana haja ya kusoma lakini amekosa nguvu za kifedha kwa ajili ya kuweza kumudu gharama za kitaaluma. Na katika eneo hili tumekuwa tukiwatazama watu wa mayatima na wale ambao wana kipato duni. Kwa hiyo tumekuwa na orodha kubwa tu ya wanafunzi ambao tunawasaidia kupata elimu katika level za awali, elimu ya primary na pamoja na elimu ya sekondari, na baadhi ya wakati katika elimu za juu pale tunapoona kuna haja ya hilo. Lakini eneo la tatu ni eneo lile la majanga na maafa ambayo yanatokea katika nchi kama ilivyotokea Rufiji na maeneo mengine. Pia taasisi hii imekuwa ikiwekeza nguvu zake kuona inawafikia hao pia na kuwasaidia pale inapoona inawezekana. Sasa katika hiki kilichotukusanya leo, taasisi ya Al Barakah mwaka 2021 iliona kuna haja ya kutengeneza shule ya dini pure ya Kiarabu ambayo itakuwa inafundisha mchepuo wa Kiarabu tupu, lakini ijumuishe na elimu ya mazingira kwa maana ya elimu ya sekula, O level na A level. Lakini pia katika elimu ya dini pia ipatikane elimu hiyo hiyo ya O level na A level. Baada ya kuwa tumeanza hilo jambo na kuona tumeweza kuwafikia watu wengi, tukapata wazo lingine la kuanzisha elimu ya juu kwa hao wanaomaliza. Na wazo hilo lilikuja baada ya kuona nchi nyingi ambazo tulikuwa tunashirikiana nazo na kutoa msaada wa kitaaluma elimu ya dini ya juu, kama Sudani na machafuko, Yemen kuna machafuko, lakini pia hali imekuwa ni ngumu kidogo katika nchi za Misri na nyinginezo. Tulipoona hilo, tukaona tujiongeze na kuweka level hii ya elimu ya chuo katika fani hizo mbili ambazo tulizieleza, fani ya qiraat, masuala ya tafsiri, ulumul Quran na mambo mengine yanayohusiana na kitabu hiki cha Allah, lakini pia fani ya elimu ya dirasati Islamia, Islamic Studies, ambayo pia tutaitoa kwa level hiyo ya diploma na elimu ya juu yake. Kwa hiyo haya ndio ambayo yametukusanya leo, na alhamdulillah katika tukio hili tuna ushirikiano wa nchi saba ambazo wamekuja wameleta wakuu wao wa vyuo, nchi ya Niger, nchi ya Senegal, nchi ya Mali, lakini pia tunao watu wengine pia kutoka ambao ni wakuu wa vyuo ambao nao wameshiriki nasi katika uzinduzi huu wa chuo hiki cha Qur'ani Tanzania. Haya ndiyo ambayo tumeyashuhudia katika tukio hili lililotukusanya leo hii, ambalo mwezeshaji mkuu au muasisi wa hii fikra ni taasisi ya Al Barakah Foundation.